An tajtahida, kwamba ujitahidi, ala ta'limi zawjatika almanhaj as-salafi, kwamba umfundishe mke wako manhaj ya salafi, lianna dhalika yuqawi husna almuashara, kwa sababu kufanya hivyo kunatia nguvu na kuhakikisha kuishi na mwanamke vizuri. Mwanamke ikiwa amesomeshwa manhaji salafi na wewe hajakuwa umeshikamana na manhaji salafi, basi mtaishi maisha ambayo ni mazuri kama maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Fala tukhalliha tadhhabu ila madaris alhizbiyya, usimwache akawa anaenda katika madaris za hizbi, wad'awati at-tablighiyya as-sufiyyah al-bid'iyya, ukamwacha akawa anaenda katika dawa za kitablighi, dawa za kisufi, dawa za kibid'a. Usije ukathubutu kumwacha mkeo akaingia katika masala haya akawa anaitwa masturat. Angalia, usije ukafanya hivyo, hilo litakuwa ni lenye kuvunjia heshima yako, hilo litakuwa ni lenye kuvunja mustawa wa masala ya muasharati zawjia. Wadhālika li'anna al-ikhtilafa, na hivyo kwa sababu wadhālika li'anna ikhtilafa az-zawji waz-zawja fi al-manhaj, na hivyo kwa sababu kutofautiana mwanamke na mwanamume. Mwanamke ana hili, manhaji yake ni hii, na mwanamume manhaji yake ni ile. Naam, yamna'u muasharata zawjia, hilo linakuwa linazuia watu kuweza kutengamana vizuri. Wayusabibu an-nizaat, hilo la kutofautiana katika manhaji, mwanamke ana manhaji hii na mwanamume ana manhaji hii, linasababisha mgongano ndani ya nyumba. Wewe unasema kadha, yeye anasema hivi, kwa hiyo hilo linasababisha mgongano ndani ya nyumba. Walihadha qala ahlul ilmi, na hivyo wamesema ahlul ilmi, naam, as-sunnatu tajma, sunna inakusanya, inawakusanya watu wanakuwa kitu kimoja. Wal bid'atu tufarriq, na bid'a inakuwa inawagawa watu wanatengana. Ufikum mithalan wahida, na kupeni mfano.